Yaani hapa kila kitu kinakuwa sawa. Twende. Nini sasa?
Zuri, una uhakika kweli mimi huyu mtu atanisaidia?
Jamani Ti, mbona kila kitu kipo sawa? Sisi tumeshaongea haya.
Ila mimi naogopa mwenzio.
Hapana, huko na mimi usiogope. Tafadhali. Sasa ni nini jamani, unataka kuniangusha?
Biti Bakari mtu wa Pemba, Biti Bakari mtu wa Pemba, muulizeni Kimwaga kaupataje uganga? Muulizeni Makata kaupataje uganga?
Ah! Karibuni sana. Usiogope, mimi ndiyo Kimwaga. Umefika kwa Kimwaga. Karibu sana.
Si rafiki yangu. Huyu ndo mzee Kimwaga nilikwambia. Sio mganga wa mambo mabaya, ila ni mganga wa tiba na mizizi mizuri tu. Kwa hiyo atakusaidia shida zako.
Ongea! Shida nini?
Mimi na tatizo. Nakuwa naota ndoto mbaya sana. Nyumba yangu ina vitu vya ajabu sana.
Pole sana. Kabla wewe hujazungumza, mimi Kimwaga nimeshajua kila kitu. Toka unatoka nyumbani kwako unafika kwangu Kimwaga, mimi nimeshajua matatizo yako. Wewe unalala usiku, unaota unakimbizwa, unasikia sauti za ajabu ajabu ndani, unawasha taa sebuleni, mara unashtukia imezimika taa, mara unasikia maji yanamwagika chooni, unaota mbaya, ndoto mbaya sana. Uongo? Kama uongo sema. Kimwaga wewe unaniongopea.
Ni kweli, kweli.
Eh? Pole sana.
Asante sana babu, ndio maana tuko hapa.
Nikwambie kitu mama, pale nyumba uliponunua sipo, bali ni kuwa ni sehemu ya makutano ya watu wabaya, ni sehemu ya kufanya kafara yao, na ndiyo maana wewe unahangaika.
Kafara babu?
Vile vitu vinatafuta damu, na usipokuwa makini pale unakufa wewe na familia yako. Unanielewa? Ile sio sehemu ya kununua nyumba,
Nilikuwa naomba unisaidie.
kwa sababu umekuja kwangu mimi Kimwaga, mimi namaliza mambo yote.
Asante sana babu.
Tena namaliza kwa sababu ya umekuja na huyu. Mimi na huyu tunaheshimiana sana. Nyinyi munaweza mkaenda, mimi nitakuja usiku pale kufanya shughuli zangu zote, alafu utaona kitu gani wewe utaota. Lakini kwa sasa hivi kutokana na nyumba yako jinsi ilivyo, siwezi kuja kufanya chochote, ila usiku wa manane mimi ndio nitakuja pale wakati nyinyi mumelala. Nitafanya mambo yangu pale yote, ila kwa sasa hivi mimi Kimwaga nitawapeni dawa. Sawa?
We Anita nani? Anita nani? Niko mwambani natega madema yangu, Anita nani? Bilengwe Anita nani? Anita nani?
Anitae nani e? Niko mwambani natega madema yangu anitae nani e? Milengwe anitae nani e? Niko mwambani natega madema yangu anitae nani e? Milengwe.
Wakulungwa wamekuja hawa watu, wana shida zao, muende mkawasaidie na mkawalinde. Biti Bakari, popote ulipo, haya Kimwaga na kuita ukafanye kazi hii. Hii ni michezo midogo sana kwangu mimi. Kimwaga sijawahi kushindwa na kitu chochote. Hao wanajaribu jaribu tu, ila mimi Kimwaga nimeshagundua.
Sasa hii hapa shujaa. Pokea.
Una uhakika dawa itanisaidia kweli?
Hivi ti kweli nikutoe huko afu nikulete sehemu ambapo hautasaidika eh?
Rafiki yangu, unajua matatizo nayopitia kweli?
Ndio maana nimekuleta huku. Yaani cha msingi wewe usikosee masharti ya yule baba. Yaani ukikosea tena hapo ndo hakuna kitu.
Sawa, mimi nimekuelewa, nashukuru.
Kuwa makini.
Na imani hii dawa itanisaidia. Yaani nimechoka na huu ushenzi unaoendelea huku ndani. Nahisi huu ndio utakuwa mwisho wake.
Simu yangu iko wapi? Yaani kutoka tu kwenda kuoga tu naye ukashachukua simu kaipeleka ndani. Yaani sijui nakagua kwa message sasa hivi. Viki! Viki! Hebu njoo hapa sasa, nakuja, njoo.
Nakuja.
Njoo sasa hivi njoo. Nakuhitaji sasa hivi. Michezo gani unaoanza sasa hivi? Nilishakwambia mimi ndio baba mwenye nyumba humu ndani. Kwa nini unashika simu yangu? Na kwa nini simu yangu unaenda kuificha? Umeenda kufanya nini ndani? Umeenda kufanya nini?
Unasahau wakati unapoenda kuoga ulinipa simu nikaeke chaji chumbani?
Ni sawa nimekupa mimi uweke simu ndani, lakini hujui kama mume wako mimi nimekupa simu, natoka chooni natafuta, hujaniona? Kabla mimi sijahisi, wewe unahitaji kuhisi mume wangu mimi anahitaji nini kwa muda huu, kwa wakati huu, kwa sekunde hii. Mimi ndio kiongozi. Samahani sana na nakuomba kama nilivyokuelekeza tangu mwanzo tunaanza kukubaliana hapa kama sawa. Simu yangu iwe na mipaka, sawa? Sawa? Umeweka na
Chumbani kwenye chaji. Yaani wewe.